Juu ya kukuwa zamu ndani ya kanisa ya Mungu. Zamu, sécurité wa ndani ya kanisa. Zamu ni nani? Ndio wanaita mlinzi. Mlinzi ni nani? Mlinzi ni mtu ambaye analinda ili utajiri wa thamani wa bosi anayemfanyia kazi usiibiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii ni ulinzi ambao uko kwenye maduka, kwenye makampuni mbalimbali, na kuna ulinzi wa ndani ya kanisa ambao kanisa ama duka la thamani, kwa mfano duka la dhahabu. Ukiwa na duka la dhahabu unaliwekea madirisha ya vioo na milango ya vioo, halafu ndani ya hiyo duka mna dhahabu. Hiyo duka ikiwa haina mlinzi itaibiwa. Bwana asifiwe. Nataka tufuatane vizuri sana. Hiyo duka itaibiwa. Kwa nini? Vitu vilioko ndani ya duka ni vitu vya thamani, lakini duka ikakosa nani? Mlinzi. Hiyo vitu vya thamani vikafanya nini? Vikaibwa na mwizi. Na watu wakija tena pale dukani kutafuta hiyo vitu vya thamani, watakuta hiyo vitu vimeibwa. Wakati vimeibwa, mwenye duka atajisikiaje? Ataumia sana, si ndio? Kwa sababu ukipoteza vitu ili upate hiyo vitu unatakiwa tena gharama kubwa sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona matajiri wengi wanakuwa wanalipa bima juu ya nini? Wanalipa bima kwa sababu kama anaweza kuibiwa mali yake ama mali yake inaweza kuungua, anaweza enda serikalini kupata taarifa kama ameibiwa, ili hiyo bima ipate kufanya nini? Ipate kumulipa hiyo vitu ambayo ameibiwa. Sasa juu bima ikulipe vitu ya milioni, inatakiwa uwe mwaminifu na mkamilifu kila mwaka kuheshimu kulipa hiyo bima. Bwana asifiwe. Sasa mlinzi wa ndani ya kanisa, mlinzi ambaye yuko ndani ya kanisa, ule mlinzi analinda nini? Kwa sababu kuna tofauti inatakiwa tujue. Mhubiri wa habari njema haiko mlinzi. Bwana asifiwe. Inatakiwa tujue kuna tofauti ya mlinzi, mhubiri wala mwimbaji haiko mlinzi. Bwana asifiwe. Tukasema mlinzi wa ndani ya kanisa huyu mhubiri na huyu mwimbaji anafaidika kwa sababu ya mlinzi. Huyu mlinzi wa kanisa analinda huduma ya mhubiri. Huyu mlinzi wa ndani ya kanisa analinda uimbaji. Nilisemaka uimbaji sio gharama wala sio huduma, ni uimbaji, kwa sababu uimbaji huko mbinguni haiwezi kuwa huduma wala gharama. Bwana asifiwe. Ni uimbaji tu, lakini ule mlinzi analinda ile uwepo wake. Unaona, analinda ile uwepo wa Mungu wa mwimbaji. Sasa kama kanisa inakosa mlinzi, kwa sababu huyu mlinzi analinda vitu vya thamani, Biblia inatuambia mhubiri wa habari njema apewe heshima mara ngapi? Mara ngapi? Ile heshima ya mhubiri haiwezi kuwa mara pili kama hakuna mlinzi analinda ile heshima.
Luka sura ya 1 na mstari wa kwanza, mstari wa kwanza ama turuke mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na kuhani mmoja, jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele ya Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Bwana asifiwe. Kulikuwa Mungu. Zamani za mfalme Herode, juu ya nini Biblia iseme Herode alikuwa mtu, lakini Biblia inasema zamani za mfalme Herode kulikuwa mtu. Bwana asifiwe. Amen. Kama unafuata Biblia, ukafuata Biblia mzuri, utakuta sana Biblia iko nasema mtu ni mwenye haki. Mtu, Biblia inasema nini? Kulikuwa mtu katika nchi ya Uzi. Kulikuwa mtu katika nchi. Sasa kama kulikuwa mtu katika nchi ya Uzi, Biblia inasema ule mtu alikuwa ni mmoja tu, alikuwa ni mwenye haki. Maana hapa wengine walikuwa ndani ya nchi ya Uzi walikuwa banani? Biblia haiwatambua kama walikuwa wapi. Lakini Biblia inatuambia kulikuwa mtu katika nchi ya Uzi, jina yake Ayubu. Na Biblia inatuambia wakati wa zamani wa Herode kulikuwa mtu. Biblia inasema alikuwa mzee sana na alikuwa zamu. Biblia inasema alikuwa zamu wa ndani ya nini? Ya hekalu. Biblia inasema ule mzee maisha yake yote yeye na mke wake, Biblia inawaita walikuwa wenye haki. Biblia inasema walikuwa hawana lawama. Bwana asifiwe. Unaona, lawama ni ukosefu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiona uko na lawama, ujue kama Roho Mtakatifu hayuko pamoja na nani? Na wewe. Bwana asifiwe. Biblia inasema walikuwa wenye haki. Na ule mzee yeye na bibi yake walikuwa wenye haki. Na ule mzee alikuwa zamu. Biblia inatuambia alikuwa kijana. Alikuwa nani? Mzee. Hivi katikati yetu hapa mzee ni nani? Hakuna mzee. Bwana asifiwe. Uko mzee hapa? Hakuna mzee. Lakini Biblia inashuhudia ule alikuwa mzee. Ule mzee Zakaria, maisha yake yote alikuwa anaishi ndani ya hekalu. Alikuwa anafanya nini hekaluni? Alikuwa na kesha ndani ya hekalu ili adui asiingie ndani ya hekalu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndani ya hekalu, unajua ndani ya hekalu ndio kuna utajiri wa Mungu. Mungu anaweka utajiri wake ndani ya hekalu. Sasa kama hamna zamu ndani ya hekalu, shetani anawavamia. Nilikuwa nafuata ushuhuda wa Amerika. Napenda kufuata ushuhuda sana. Wa Amerika mmoja Mungu alibeba maono ya mbinguni na kuzimu. Anasema wakati kwa ile maono ya mbinguni na kuzimu, wakati iko kwenye uwepo wa ajabu, alikuwa kwenye uwepo wa ajabu, lakini anasema akashangala shetani anakuja anaingia naye pale. Akasema aliona vitu vya maajabu, mpaka leo kwenye ile uwepo shetani hawezi kufika, lakini akashtuka katika ile uwepo wote wa nguvu ya Mungu ambao alikuwa nayo, shetani akakuja akaingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukikosa uwepo utakuwa chakula nani? Kama shetani aliingia fasi kwenye kuko uwepo wa nguvu na kwa Yesu.
Aliingia na Yesu njoo Mungu. Yesu alikuwa na uwepo wa ajabu, sio wa mchezo. Shetani akakuya pale. Sasa wewe ukikosa uwepo utakuwa chakula shetani. Sasa huyu zamu, huyu mzee Zakaria alikuwa anachunga utajiri wa ndani ya hekalu, na ile utajiri ni hizo huduma ambazo ziko ndani ya hekalu, ni huduma na karama, kwa sababu ndani ya hekalu utajiri ya kanisa ni nini? Ama utajiri ya hekalu ni nini? Ama utajiri ya nyumba ya Mungu ni nini? Ni hizo huduma na hizo karama. Twende vizuri. Niulize kwanza, nani anajua kama jinsi mnafundisha? Nani anajua? Jinsi kama mimi bananipaka kuhubiri, sasa mimi naanza kuhubiri. Nani anajua? Kisha siku siko unanikumbukiaka kunyumba. Nani anajua? So unaona? Juu il faut tujue, juu siku ndakufa huko mtu mwenye atabebaka hii huduma yenyewe Mungu alinipa. Sana anza kuwa sauti haiko babushindi, lakini ile huduma, juu huduma yote ya kuhubiri tuko tunahubiri, lakini kuko mafasi tunaenda tunatofautiana. Juzi nilifuata nyimbo yenu mlikuwa mnaimba, mapadri yako naimba nyimbo yenu ya korali. Mtu mmoja akaingiza akasema pale pale nikakumbuka mama Daniel. Wale nyimbo yako haiko ndio alinicha, lakini mtu mmoja aliimbisha, nikaambia baba Daniel, namkumbuka mama Daniel. Unajua nini? Maanake ile poste mwingine aliimba, lakini sasa nikakumbuka gisi naye anaimbaka, picha yake ikakuwa mbele yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu mzee alikuwa analinda ile vitu. Unajua huduma na karama tunazipataka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kanisa ikikosa zamu, shetani anazibaka.
Amen.
Nani anaweza kuwa zamu? Kila mtu hawezi kuwa zamu. Zamu ni mtu mwenye anachaguliwa, iko special. Ni mtu ambaye anatakiwa kuwa mwaminifu mkamilifu. Alikuwa mwaminifu tena mkamilifu. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia alikuwa hana lawama.
Amen.
Lawama ni nini? Maana alikuwa haongeake ongeake. Unajua shida ya watu wa Mungu, kidogo tu Mungu alikuonyesha papa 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 papa. Esi Mungu alikwambia useme? Mungu hakukwambia useme. Bwana asifiwe. Kuona maono haiko asesu ulioneshewa ndio Mungu alikwambia useme. Huko maono yenyewe ukisema tu umeshafanya dhambi. Bwana asifiwe. Nataka kujua ile kitu. Huko maono yenyewe uliona alikuonesha ni Mungu, lakini hakukwambia useme. Ukisema ushakosea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Sasa huyu zamu mzee Zakaria na mke wake katika ule mji walikuwa wanajulikana sana, kwa sababu Mungu wao alikuwa anaonekana sana. Biblia inatuambia kama Zakaria alikuwa mhubiri. Biblia inatuambia tu alikuwa zamu wa ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Unaona shida yenyewe inatutesaka, sie wote tunapenda tukue wahubiri. Bwana asifiwe. Ndio kwenye shetani anatukamatiaka pale. Sie wote hatuwezi kuwa wahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale ndio kwa kanisa ya Mungu kuna shida. Sie wote hatuwezi kuwa wahubiri. Unajua, nilikuwa na tafakari, mtu anaweza kuwa haiko mhubiri, haiko mwimbaji. Bwana asifiwe. Hana hata karama hata ya kuonya, hana tai yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbinguni walimupa juhudi. Mbinguni walimupa juhudi. Kanisa inaanzaka 9h juste, unamkuta aishafika juste juste iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kesha ya saa mpaka nyoka kule. Itakuwa tatizo. Kila mtu anaulizana, mbona mwenye hapa ule bwana ule mama ule dada. Bwana asifiwe. Hafanyaki kitu, anaheshimiaka nini? Nao ni mtumishi. Bwana asifiwe. Sasa ile kitu ndio inatuma watu wengi tunashindwa. Juu unajua mbitu wa Mungu mkuu. Mbitu wa Mungu ukasimama kuposti yenye haiko yako, maisha yako yote unafanya kazi bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yako yote unafanya kazi bure. Ndio maana Biblia inatuambia nini? Habakuki. Biblia inatuambia alikuwa naomba kwa kulalamika. Mimi nitasimama katika zamu nimuulize nani, hii ndio nataka nifanye ama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maisha ya Ukristo ukasimama sehemu haiko nafasi yako mbinguni ya Mungu. Ndio, mbinguni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukasimama tu sehemu haiko yako mbinguni ya Mungu. Kutokujua ndio dhambi. Si ndio? Kutokujua ndio dhambi. Ndio maana inakuwa kanisa la Mungu tufanye nini? Angalisho. Bwana asifiwe. Sasa huyu mzee, Biblia inatuambia alikuwa mzee na alikuwa zamu, lakini wewe ni kijana, hauko zamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mzee alikuwa na kesha ndani ya kanisa juu moto ya Mungu isizimike ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Unajua nyumba ya Mungu ama kanisa, kanisa si ndio tuko tunaenda nayo tofauti na maandiko. Kanisa ni hospitali ama kanisa ni kama tu hospitali. Kanisa ni hospitali ambayo Mungu ameiweka duniani kusaidia watu wasiomjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kanisa munapasha kuwa watu, munapasha kuwa miujiza usiku na mchana ndani ya kanisa. Vilema wanatembeleaka ndani ya kanisa. Ukikuta kilema naingia, ukisikia ndani yako unashindwa kumwombea ule kilema atembee, uko na problem. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahubiriaka hapa. Tunahubiriaka hapa. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tutafufula watu. Bwana asifiwe. Tutaponya viwete. Bwana asifiwe. Sasa unakuta mtu problemu kidogo inamsumbua, anashindwa kukimbilia kwa Mungu, anaenda msaada kwa watu wa nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ambayo ni uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Soma Biblia, soma Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe. Soma Matendo ya Mitume. Mimi nishaona hapa makanisa. Haiko hadithi wala nini, mimi nishaona na macho yangu hapa. Kipindi nilikuwa naombea mtu Mika alikulaka karuo, Mika huyu Mika shakufa. Alikulaka karuo. Na maombi ya usiku tukamwombea mpaka akatembea. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinashindikana mbele ya Mungu. Kitu kinashindikana kwa sababu hauna Mungu. Tunaweza kuwa na Mungu wa midogo. Tunaweza kuwa na Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa na Mungu wa midogo, lakini Mungu wa matendo tulishaachana naye. Ile kitu tunafaa kujua. Bwana asifiwe. Kuko vitu vyenyewe vinasemekana ndani ya Biblia. Biblia inavisema, Anachagua. Bwana asifiwe, ambaye anakuwa na nguvu na juhudi. Unaona, mtu akikuwa zamu ni ngumu kanisa kumjua. Unaona, mhubiri anaweza hubiri na upako ya ajabu mpaka anatetemesha kanisa, watu wanaita mhubiri na sadaka. Ule mhubiri kumbe kuko mtu mwenye alikesha juu yake juu upate ile nguvu. Bwana asifiwe. Wewe ulikuja pale kwa madhabahu, kumbe kuko mtu mwenye alisii Mungu usiku mzima. Bwana asifiwe. Kuko mtu mwenye alisii Mungu. Unajua siku moja Mama Ndola alinitaka zamani, akasema dada moya alikufaka abalimletaka hapa. Mama Ndola akasema niende muombea kule kwao, kwa bwana kule ni kwao. Sasa nikafika kule kwa babake mkwe, njoo ule mgonjwa alikuwa kwa zamani. Zamani kabisa. Sasa nilifika pale nikaikala kukiti ya hivi. Mwele kuikala nikaanza imba nyimbo ya wokovu. Pale pale Mungu akanifungua macho, nikaona umbwa ya mweusi na sauti ya Mungu ikaniambia, ukilala wewe utakufa huko, usilale, vita iko makali. Unasikia sauti ya Mungu inaniambia usilale. Mwele nyimbo nililalaka huko, nyimbo za wokovu maombi, nyimbo ya wokovu maombi, nyimbo ya wokovu maombi. Ule dada ile siku akalamuka kabisa, tukakia hapa kanisa iko natembea mzuri. Bwana asifiwe. Lakini sikulalaka, niko napigana na ile pepo. Bwana asifiwe. Sasa wakati kanisa tunalala, tutakuwa eh? Sasa kanisa tunalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kanisa tunalala, tutakuwa unajua Kongo tuko na problemu moja ya grave. Na sasa nilijua hivi Mungu aliniambia Mungu simamisha hayo mambo. Kule mwinchi ya Fizi kule nilikuwa nakumbuka miaka iliyopita kule mwinchi ya Fizi Mungu alishukaka live. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafuata ushuhuda, Mungu alishukaka live. Juu ule nabii mwenye alikuwa kule, ule mama Mariamu. Bwana asifiwe. Ule mama Mariamu. Unajua ule mama Mariamu, kama unasoma Biblia, alikuwa anashinda Elia. Juu nimefuata ushuhuda yake, banasema mudunia hakuyawahi kuwa mtu saa yeye. Bwana asifiwe. Mudunia hakuyawahi kuwa mtu saa yeye. Leo mimi nafanyaka maushuhuda, nafanyaka utafiti na kuwaga nafanya utafiti, nilifuata ushuhuda ya mwanamke mmoja Mkorea, alikuwa na huduma saa ya mama Mariamu, lakini sasa walitofautiana nafasi kidogo tu. Ule alikuwa nakula na inaendaka kuchoo. Mama Mariamu alikuwa nakula na aendake choo. Alikuwa nakula na kunywa, lakini haendake chooni. Sasa bataalamu balikia kugundua, bakasema mtu wa vile mdunia ni yeye mwenyewe. Sasa walifanya utafiti. Sasa banakuya tafuta utafiti amepatikana wapi? Mkongo kule Minembwe. Bwana asifiwe. Unaona ile neema yenye Mungu aliachia ndani ya ile ya mji wa Kongo. Sasa ule mama Mungu anamubeba. Na ile huduma ikasimama. Hakuna mtu mwingine alikamata ile huduma. Amona kama tunaweza pata shida. Si ndio vile? Juu Biblia inatuambia ole wako Korazini. Ole wako Betsaida. Kazi ambazo zimefanyika ndani ya hii mji sijui wa Korazini ama Betsaida ingelifanyika ndani ya mji wa Tiro na Sidoni wangelitubu. Bwana asifiwe. Maana yake nguvu ya Mungu, Mungu achilie yake nguvu yake bure.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu akiachilia nguvu yake iko na kusudi fulani. Ndio maana nafaa kuwa makini sana, usipoteze nguvu ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe.
Kabila moja kule ku Mafizi kule. Bwana asifiwe. Amen. Mungu akuachilie. Akabeba tena mwingine tuwaze sasa ndio mama Feza. Ndio mama Feza na yuko kule. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sasa fanya utafiti. Ile kijiji ya kule Minembwe abayakuwaka na amani ni mavita na mavita. Bwana asifiwe. Amen. Nimekuja kugundua ni sababu ya kupoteza ile nguvu. Bwana asifiwe. Batu ya kule bakukeshea ile nguvu. Nguvu ya Mungu banaikeshaka. Biblia inatuambia wakati Elisha aliona nguvu iliyoko ndani ya Eliya, hakuacha Eliya na amani. Alizunguka naye kona kwa kona, mlima kwa mlima. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida kwa shida, panda na kushuka, pamoja kwa umoja. Juu aliona kama hii nguvu ya huyu jamaa akiondoka, tukikosa hii nguvu tutabaki na matatizo, lakini tukabakia na hii nguvu itakuwa msaada kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Na jana nikafuata ule mama Mariamu, nabii yake anasema hii vita yote Mungu inaisha nitabiri. Anasema Mungu alimwambia hivi, kwa sababu watu wa Kongo hawataki kuheshimu nguvu yangu wala kunijua mimi na kusamani nguvu ambayo iko ndani yako na kujua vita sehemu yote. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa tunapasha omba sana. Juu hii kanisa ya Arche mwenyewe alitabiraka ni nani? Ni Mama Mariamu. Mama Mariamu ndio alitabiri kama mzee atajenga kanisa hapa, na akatabiri kama kanisa ambayo itajengwa watu ambao watafanya kazi sana watakuwa bado ni vijana. Bwana asifiwe. Ndio watafanya kazi hapa. Bwana asifiwe. Maana na sisi tunapasha jikaza sana. Tunarudisha nguvu ya zamani. Tutarudisha. Eh?
Ndio.
Nani anasema kwanza atie mkono yule sasa? Tia mkono yule mama Jeni. Na mwingine? Na mwingine? Na mama Jeni. Ndio anasema. Na mwingine? Ah ah. Mimi siseme na mwingine mama Jeni tia mkono. Na mwingine? Mama Jeni, Mungu akubariki sana. Jikaze kurudisha ile nguvu. Jikaze. Unajua njoo pale kwa ile ilikuwa napatia mpete. Umeshachaguliwa tayari. Wewe umeshachaguliwa umekwisha. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Eh. Njoo Biblia inasema nini? Ukisoma kitabu ya Waamuzi, Biblia inasema senye Yefuta iko na kamata watu, wakaona wingi wa watu, wakasema sasa tunaenda vitani kupigana. Juu Biblia inamshuhudia ndugu za Yefuta walikuwa wamemdharau, lakini Biblia inasema walimtafuta Yefuta ili awapiganie kwa sababu waliona kama Yefuta ni shujaa. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inatuambia nini? Watu walikuwa wengi ambao wanajiandaa kwenda vitani. Mungu akamwambia Yefuta, hawa watu ni wengi, na ukienda nao vitani wakishinda kule watasema ni kwa sababu ni wengi, nguvu yao ndio iliwafanya kushinda, lakini wachukue, nitakupa alama. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachukue, nitakupa alama na utashuka nao mtoni. Wale ambao wataramba maji kama umbu na wale ambao hawataramba, Biblia inasema kuna wale walioramba walikuwa watu 300 wakaramba mai kama umbu. Bwana asifiwe. Na wengine wakaja wakapiga magoti, alafu walipopiga magoti njoo wakaanza kukunywa maji. Mungu akasema nini?
Biblia inasema tu walilala, haishuhudie kama naenda wengine. Ndio Biblia inasema walipiga, na hao wengine walipiga magoti. Maana yake ni waliopiga magoti walikuwa hawako tayari kwenda vitani, na hao wengine hawakupiga magoti, walibaki wima. Kubaki wima ni nini? Biblia inatuambia nini? Mungu alimwambia Yoshua nini? Simama kama, simama kama, simama kama mwanaume. Maana yake unaweza kusimama. Mungu akamwambia uikale kama mwanaume, alimwambia usimame. Kama unasoma Biblia ile Kutoka, Mungu anawaambia Waisraeli wakati anawafanyizia Pasaka, Biblia inatuambia nini? Mtakula mboga ya uchungu na nyama ya kuchoma. Mungu akamwambia mtaikula hivi, mtashika fimbo mkono, mtashika fimbo na nyinyi kama mashujaa, alafu mnakula nyama na mboga ya uchungu. Mungu akamwambia Mungu akusema waikale. Mungu akasema watashika. Maana yake kusimama ni hatua ya kupigana nini? Vita. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tukuwe na walinzi. Mlinzi anapaswa kuhudumiwa kanisani. Mlinzi, kanisa inapaswa mlinzi. Mlinzi. Bwana asifiwe. Usifue bushishe. Juu bushishe ndio nakukuta kusema $5 yangu nilitoa. Sio alilala kule basi aliniombea mimi. Bwana asifiwe. Haujui kama alikuombea ni ukosefu ya kutokujua. Bwana asifiwe. Tukapata mashujaa wa kukala hapa mbele ya Mungu. Tunapaswa bahudumie. Tunapaswa bagharamia, ni dua yako. Bwana asifiwe. Juu kama tutahubiri na upako ni juu wale watu biko. Bwana asifiwe. Bale balinzi, Biblia inasema nimeweka walinzi juu ya kuta yako ewe Yerusalemu. Njoo vile Biblia inasema nimeweka walinzi. Maana yake bila mlinzi, bila mlinzi, hata hii gari maajali hapo ni maombi ya watu wa Mungu ndio wanafanyaka maajali na punguza. Lakini sacrifice za watu wa giza, watu wa giza wanafanyaka sacrifice ya mingi sana, na wanaweza penda muda wote hii magari igonge watu. Me enyewe inaepushaka hii magari isigonge watu ni nini? Ni maombi ya watu ya Mungu. Bwana asifiwe. Inaua 40 personnes, damu inamwagika saa mai, basi paka sacrifice. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia nini? Ama ushuhuda wa mtu mmoja alituambia nini? Akasema kama mwa ile bisi, kama mwa ile bisi mkiwa mwenye haki moyo, ile sacrifice isifanyike. Juu ya nini? Bale batu yote banapona, sio nguvu ya yabo ama akili yabo. Banapona juu ndani ya ile basi mulikuwa mtu wa Mungu. Na ule mtu wa Mungu kusema kumgundua ni ngumu. Mtu wa Mungu hawamjuaki. Bwana asifiwe. Ukiona mtu wa Mungu banamjua, point d'interrogation. Mtu wa Mungu hawamjuaki. Biblia inatuambia nini? Yohana wakati alikuwa, Biblia inasema alikuwa anahubiri ndani ya jangwa. Tengenezeni njia ya Bwana. Watu wakaona, sasa huyu jamaa ni nani? Huyu ni nani? Njoo Masia wale. Bwana asifiwe. Huyu njoo Masia wale. Bakamkuta siku moja iko ku Yordani, juu Yohana njoo wa kwanza kubatiza. Sasa siku Yohana anaanza batiza mwele mji ilikuwa success ya ajabu. Bwana asifiwe. Juu ilikuwa success. Watu wakasema kuko mtu mmoja iko anapita na iko anafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Na ile siku akaanza kubatiza, watu wakajipanga pale kwa kubatiziwa. Mpaka serikali ikasikia habari, basoda nabo wakakuya. Kwi, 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 kwi. Banakuta iko ndani ya maji. Huyu ni nani? Mafundisho yake na mafundisho ya watu ya dini ni vitu mbili tofauti. Iko na mafundisho ya toba, Bwana asifiwe, ya kukataza mtu afanye nini vibaya. Na basoda wakamwambia, sasa mwalimu, Na huwezi pata macho ya roho kama huna nguvu ya maombi. Bwana asifiwe. Unaona hata dhamiri safi, kama Roho Mtakatifu iko ndani yako, atatakasa dhamiri yako, utawaza sawasawa na neno la Mungu. Lakini ukikosa Roho Mtakatifu utakuwa na waza ujinga tu, na njoo pale kwenye chuki na kuyako. Juu shetani akishaona kama hauna dhamiri safi, anaingiza mbegu ya chuki. Bwana asifiwe. Akishaingiza mbegu ya chuki, ile mbegu inaikala pale, inaanza kuzala pole pole pole, na mbegu ya chuki ni moya inazalaka uchawi. Bwana asifiwe. Yohana naye hakukuiwako. Unaona? Yohana naye alikuwa tate kupeleko na batizo. Njoo. Lakini Biblia inatuambia walikuwa wamempa alama, wakasema yule ambaye roho utaona nguvu inamshukia wakati utakapokuwa na batiza, kutakuwa watu wengi, lakini kutakuwa alama, ule mwenye nguvu itamshukia kwa njia ya njiwa. Njoo yule. Bwana asifiwe. Njoo yule. Sasa tunaomba Mungu huyu zamu kwake na success. Julo watu wengi washakuwa na maombi ya success. Fasi ya kiroho kwake maombi ya success. Bwana asifiwe.
Amen.
Fasi kwenye Roho Mtakatifu iko kwake ni ya success. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nani tutie neno la Mungu kwa matendo? Tutie sasa kwa matendo juu ili neno la Mungu lipate nguvu. Ni matendo. Nani atakuwa? Nani ataramba? Ukakataa macho liramba kwa kupiga magoti. Ukaitika macho liramba. Bwana asifiwe. Nani ataramba? Ambaye atakuwa zamu juu ya kukesha juu ya nyumba ya Mungu. Si nyinyi mnapenda miujiza? Si mnapendaka Roho Mungu aseme na sehemu maombi? Bwana asifiwe. Si ndio unajua kwa niwaambie kitu. Hata ukuwe na karama ya kutabiri, ukikosa maombi shetani anaitumia. Usicheze na shetani. Bwana asifiwe. Usicheze na shetani. Biblia inatuambia 100% shukaka na 99%. Si ndio vile mjomba? 99%. Shetani haiko mchezo. Kitu moja Yesu alituambia, Yesu alisema kitu moja ambao naye aliingia alikeshea sana. Yesu anasema kesheni katika kuomba. Kesheni katika kanisa yenye kuna Roho Mtakatifu wanaiua. Roho Mtakatifu hatumsikie kwa maneno. Kanisa yenye kuna Roho Mtakatifu inajulikanaka kwa matendo na nguvu. Utaona babiana banaenda babiana na bamusika banaenda banahubiri habari njema. Bwana asifiwe. Kanisa yenye kuna nguvu ya Mungu, utakuta babiana banakamata Biblia bila kubambia. Roho Mtakatifu anakuwa anabambia mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Roho Mtakatifu ndio anakuwa anawapatia plan, mkamate mabiblia mshambulie bilele. Unaona babiana banaingia banashambulia bilele, banahubiri habari njema. Bwana asifiwe. Ukikuta kanisa babiana bahubiri habari njema, habana roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Habana roho. Habana roho. Juu kwenye kuko roho, kuko ushuhuda ya mwana. Bwana asifiwe. Ndio vile Biblia inatuambia. Unajua kanisa hapa mwenyewe anapaswa kubakia kwa kanisa ni mtumishi, mchungaji. Sasa vile baba John ndio mchungaji wa kanisa. Yeye ndio anapaswa kubakia. Bwana asifiwe. Sie wote tunapaswa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Watumishi 10, kanisa 5. Bwana asifiwe. Kama mkanisa tuko watumishi 10, maana tuko na kanisa 5. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eske mko mnanisikia? Watumishi 10, kanisa maana tunaweza enda, mnaweza kuya hata kwangu, tunaweza hata kanisa kwa parcele yangu. Na tunazalisha kazi ya Mungu. Njoo Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Tukiona kama hatuzalishi, tuko na problem. Bwana asifiwe. Juu Biblia inatuambia zaeni sana. Njoo vile Biblia inatuambia zaeni sana. Sasa hii wakati ambao tunaishi tunapaswa jikaza kuzaa sana.
Amen, amen.
Tunapaswa jikaza tunajitoa sana kuomba na kuzaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuomba na kufanya nini? Si niliona wanaombea.
Fruit moja. Matunda. Bwana sifiwe. Biblia inatuambia kulikuwa evangeliste mmoja mu Biblia, jina yake nani? Jina yake nani? Evangeliste mmoja mu Biblia nani? Filipo. Biblia inasema Filipo hakuikala. Unajua kama unasimama kuhubiri habari njema, kuna kwa niko natembeza na mimi magari niko nahubiri, naweza kutumia hata $20, hata $50, napaswa kutumia. Bwana sifiwe. Unapasha huduma. Roho Mtakatifu ananiambia tosha hizo kule, tumia mtumishi Filipo ule iko jangwani anahubiri habari njema.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tunapata shida, tunalia ni kwa sababu hatufanyi mapenzi ya Mungu jinsi inavyostahili. Tunakuwa namtumikia Mungu kama mtumishi anasema sasa. Unaona kama mchungaji Baba Jana anasema kesho tuko na maombi ya 3 jours sec. Ukisikia mama anasema mimi niko na shida ya mgongo. Ah, ule hafai katika ufalme wa Mungu. Ule alinani? Alikunywa kwa kunini? Alikunywa kwa kunini? Njoo alama. Bwana sifiwe. Lakini ule mwenye atasema niko tayari, ule alilala na wale ndio Mungu anataka. Bwana sifiwe. Hatuna sifa ya utumishi bila nguvu ya Mungu. Sifa ya mtumishi ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Basi udanganye. Sifa ya mtumishi ni nguvu ya nani?
Ya Mungu.
Kilema anakuya, Mungu anamponyesha. Mgonjwa anakuya, Mungu anamponyesha. Matatizo ya watu Mungu anaimaliza. Mungu ameweka kanisa nafasi ya miujiza. Ndio maana kanisa nguvu ya Mungu inapaswa jidhihirisha sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaona tunasema upendo, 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 upendo. Mwenyewe anataka upendo ni Roho Mtakatifu. Tukianza lalamika upendo, maana yake hatuna roho wa Mungu. Si ndio mama? Unakumbuka? Kama roho wa Mungu iko, upendo unakuwaka.
Amen.
Kama roho wa Mungu iko, hapana kushurutisha kuwa na upendo. Aliye ndani yako ni pendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliye ndani yako ni nani? Ni pendo. Na ndio maana mimi nasemaka tunalalaka njala juu tuna roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama tuko na roho wa Mungu hatuwezi lala njaa. Juu ya nini? Kama roho wa Mungu iko ndani yangu, niko na 500, 5000 hapa. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu atanisimamisha. Ndio vile roho wa Mungu alifanya Filipo. Biblia inasema roho wa Mungu akamnyanyua Filipo, akampeleka. Roho wa Mungu akamnyanyua, akampeleka, akamwenda mtia pembeni ya towashi. Towashi ndio msaidie. Filipo anakwenda towashi kunasoma maandiko. Akasema mbona mimi naona unasoma maandiko? Asema na ule towashi alikuwa mtu wa Ethiopia hapa karibu yetu hapa. Karibu hapa Turkana. Karibia na Turkana, frontiere ya Kenya. Bwana asifiwe. Njoo kwako na ule towashi. Maana Filipo alifika wapi? Ethiopia. Si unaona karibu yetu. Basi ile uwepo wa Filipo uligusa na huko kote. Bwana asifiwe. Akamuuliza sasa unasema, akasema niko nasoma habari ya huyu bwana lakini sielewi. Basi Filipo akasema ngoja niangalie. Njoo Biblia inatuambia Filipo akaanza kumfafanulia vizuri. Huyu ni Yesu aliyekufa na kufufuka, njoo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Biblia inasema towashi aliposikia ile neno akambariki. Akasema nifanye nini tena? Nini ingine tena? Filipo akasema na Roho Mtakatifu alikuwa anawaelekeza sehemu kuko mto. Biblia inasema towashi akabatizwa. Bwana asifiwe. Sasa kama Roho wa Mungu yuko ndani yetu, anaweza nipitisha hata kwa mtu mmoja ama wewe mtu Roho wa Mungu anakupitisha kwangu, juu niko na njala, anakupitisha na seki mbili, ukifika tu pale unajikuta niko na njala, na Roho wa Mungu anasema huyu kijana yuko na njala, chukua ile seki. Na ile siku nakula, unangoja tena kesho. Tunapunguza nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa nani atakuwa zamu? Siafika nafasi ya ulizo. Siafika nafasi ya ulizo. Nataka kwanza atakuwa zamu ni nani? Nani atakuwa zamu? Banani banatawaka? Eh? Unatawaka? Saa ngapi mpaka saa ngapi? Eh? Jua nini unatawaka tu leo siku ya maombi? Jua Unaweza ukiata lundi reveil unatawa mpaka 15, si ndio mnatokaka mnaenda na saa mnatawa, msiongee, kila mtu anabakia kusoma Biblia. Bwana asifiwe. Juu shetani iko tayari, mnaweza fika pale mnaanza tawa, mnajikuta mshaingia mdeba ingine. Bwana asifiwe. Hata débat ya commerce haiko mzuri kusema mkanisa. Hii ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu mwenye atatawa, kunapaswa kuwa na nyumba ya Mungu haiwezi lala vide. Nyumba ya Mungu kila siku, nyumba ya Mungu inapaswa kuwa macho. Wenyewe wanapaswa kesha na kwa kuomba. Bwana asifiwe. Unajua siku moja tulikuwa hapa na mjomba, tulikuwa tunaomba na bakumbushe ile siku kwa kulikuwa kakiana mmoja alikuwa ndugu yake na Pastor Renka. Mnamkumbuka alizamaka kumai hapa. Si ndio? Ile siku mimi na mjomba tulikuwa tunakesha huko. Na tulikuwa na tabia ya kuzunguruka kanisa kuiombea. Sasa Mungu akanifunulia hapa kwenye mlango. Mungu akanionyesha masinga za mingi. Masinga za mingi. Mungu akaniambia hivi, hizi singa haiko zangu, ni singa za wachawi. Uharibu hizi singa. Lakini Mungu akaniambia hivi, utakapomaliza haribu hizi singa utaenda kutengeneza. Ndio vile Mungu akaniambia, akasema hizi singa utapata shoti ya grave, utapita ndani ya Mungu. Niliombaka sasa nilimalizaka nikasikia mwili yangu yote inakuwa kawa. Nikamwambia kwa mjomba, niombee kwanza. Bwana asifiwe. Unaona wakati yenyewe kanisa inakosa waombaji ndani, wachawi wanaingia ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati kanisa inakosa waombaji, na usisema sasa kiuno na kudumu, kwa na kiuno yako kudumu utaponea. Bwana asifiwe. Usiseme sema uko mzee. Unaona sie problemu tuko nayo, tunatia kama kazi yetu mbele. Tunadharau kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana miujiza Mungu haionekanaki. Mungu ni mkuu sana.
Amen, amen.
Juu nilifuata ushuhuda wa mtu mmoja wa Amerika mmoja anasema hapa yulu hapa yulu. Ase kuko nguvu za giza. Bwana asifiwe. Ase tu maombi ipenye itobole ifike mbinguni. Ilifo kuwe mtu unaweza fanya 30 na maombi yako yafika mbinguni. Bwana asifiwe. 30, Biblia inatuambia nini? Daniel maombi yake ilikuwa bloqué siku ngapi? Na jo Daniel mwenye Biblia inatuambia alikuwa muombaji wa ajabu 21 jours. Bwana asifiwe. Juu ile maombi sasa ifike mbinguni, mbinguni kulitokea nini? Ikabidi mbinguni iachilie intervention. Bwana asifiwe. Mbinguni iachilie nini? Sasa tukamate Daniel, Biblia sina msifu. Biblia inamsifu Daniel sana. Unayependwa sana. Daniel unayependwa. Si ndio? Lakini shetani akambloke. Bwana asifiwe. Daniel mwenyewe aliona maono ya mfalme Nebukadneza. Daniel akatafsiria ndoto ya Nebukadneza. Ni service hapa mama Leni. Niambie ndoto ya Nebukadneza. Mama Leni ndio. Mimi ndio Nebukadneza. Wewe ndio Daniel. Basi niambie ndoto yako niliona usiku. Si unaona kama Daniel alikuwa wa nguvu? Bwana asifiwe.
Amen.
Daniel alikuwa wa nguvu. Alikuwa wa nguvu. Na wewe ulikuwa wa nguvu. Na mimi nilikuwa wa nguvu. Tu nianze tu mama Drani usiku nilota hivi. Ulilota hivi. Ulilota hivi. Unasema, Bwana, Bwana asifiwe. Twende ni ngazi ya ngapi ya kiroho? Si alikuwa kwenye ngazi ya yulu sana, lakini shetani akablokia maombi yake. Kwa sasa mtu mmoja alikuwa kwa ngazi ya yulu, shetani akamblokia. Wewe mwenyewe kutoka kwa kanisa mpaka watumishi wakuzunguluke hapo na simu zipigwe. Ule mtumishi akasema maombi mingi haifikaki. Akasema pa yulu kuko nguvu ya giza ya sana. Ndio maana maombi ikikosekana mkanisa, maovu yanakuwa mingi mkanisa. Bwana asifiwe. Maombi ikikosekana mkanisa, maovu yanakuwa mingi mkanisa. Na kama utakuwa mlinzi wa nyumba ya Mungu, haitakiwa kusuka nywele. Ifo niwaambie, ni kweli kwa kweli masiku. Bwana asifiwe. Asifiwe. Wala kwenda kule kwa salon unatia manywele, unapakana pakana vitu vya mulinzi ni mtawa. Bwana asifiwe. Mulinzi ni nani?
Ni mtawa mwenye iko en direct na mbinguni, mwenye hana lawama yoyote wala kuongea ovyo ovyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Au unakuwa mlinzi wa dada, unakia na pala tunguo tunakubana, chupi yote kunaonekana. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa mlinzi kwa unatamanisha mabiana. Bwana asifiwe. Unakia na vala nguo inabana mahali siku. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa mlinzi.
Amen.
Wala huwezi kuwa mlinzi wa kutukanana. Wala huwezi kuwa mlinzi bado kuna ubaguzi wa watu fulani. Hauwezi kuwa mlinzi. Tabia za mlinzi ziko. Mlinzi ni mtu mwenyewe hana hasira. Bwana asifiwe. Mlinzi ni mtu mwenyewe anajua kulinda siri. Mlinzi anajua kulinda. Mlinzi muda wote anapasha kikaza kuwa kwenye neema ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwenyewe. Mama Lili, utakuwa na Bwana asifiwe. Rachel utakuwa na kila mama Charlotte. Si tulikuwa na tawa tuko mpata Rachel. Sasa Bwana asifiwe. Mbona wanaona musician? Papa Romo. Papa Gile. Peti yangu pale. Bwana musician. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa tunapigia Mungu vyombo na tuna Mungu. Itusamini, itusamini. Inatakiwa tupande kwa maombi. Huduma ya maombi ni Yesu alikuwa nayo. Biblia inasema alipanda na kukesha juu ya milima na mabonde, alikuwa naomba, na Yesu akasema kesheni, kesheni, kesheni katika kuomba. Bwana asifiwe. Meseji tunasema kuomba, unakuta watu yote. Sasa utafunguliwa aina uombe. Uko na mapepo za mingi, juu ufunguliwe ndipo uombe. Bwana asifiwe. Uko na mapepo za mingi, tuambiane kweli. Mungu akianza kutufungula kwa macho, tutaona vitu vya maajabu. Maombi ndio itatufanya tunakuwa nini? Tunakuwa libere. Ndio maana unakuta kanisa dimanche watu tuko naingia kanisa kuangalia sana. Ni upungufu wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Unakuta ukikaa dimanche mkanisa siku yenyewe huna kazi, na uko naangalia sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko nasema mhubiri anachelewa, ni upungufu, ni nafasi hakuna Roho Mtakatifu au ndani yako kwa ile wakati uko vide. Juu ukajazwa na nguvu ya Mungu, unaweza penda mhubiri endelee dimanche hata masaa 5, utasikia tu uko unabarikiwa, uko unabarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa tunafika mwisho, tunapata Mama Dieme, Madama Ni, Mama Charlotte. Mama Charlotte, usijipe moyo mama, utakuwa na hata wewe peke. Jipe moyo, komando wa zamani. Nilipenda muite Mama Charlotte. Mama Charlotte mnaona anazeeka kama huduma. Katika bote wenye tulikuwa nao Mashengo wakati tunaanza huduma ni Mama Charlotte, si ndio? Si ndio mjomba? Ni Mama Charlotte. Maana Mama Charlotte mimi nakufananisha na Kalebu. Kalebu ndio alisema akasema nilikuwa na Musa miaka 20 40 na niko na wewe Yoshua ingine miaka 40 na kwa 80 siachanganyikiwaka, niko mwaminifu. Bwana asifiwe. Tunakosa wanaume. Wanaume mnakosekana papa Gile. Peti yangu jina lako nani? Dani? Papa Romeo? Papa Isha? Busiku sana busiku. Bwana asifiwe. Mimi napenda sana hapa busiku kanisa sikuwa nalala vitu. Juu busiku ndio wanafanyaka kazi ya nguvu sana wachawi. Busiku. Bwana asifiwe. Basi tunafika kwa mwisho. Wale wenye walijitoa Mungu awabariki.
Mawe kwanza niwawekee mkono maombi. Nani anataka Kristo? Eh? Mbona kusema? Hapana, nilikuwa nasema na wewe useme nione kama unakuwa
Mimi nakuwaka sincere
unakuwa kai. Wewe na nani?
Bote mama Sharo, Ashara, mama Abigail.
Eh, huko wewe peke. Haina mambo. Mama Ishara kusema bado sio kusema. Bwana asifiwe. Mafundisho iko yake bure. Bwana asifiwe. Mafundisho iko yake bure. Kama mafundisho na kuwa yake kuko kitu Mungu anataka kufanya. Bwana asifiwe. Si tuko mnaombaka hapa sasa, Mungu nisaidie niende mbinguni. Utaenda mbinguni juu ya franga yako? Hapana, utaenda mbinguni juu ya nguvu ya Mungu. Na sasa siku ndakuya tena mara sita bakuya. Sie wote ndakuya na karata kikae ni kuandika. Sie wote tukibandika. Bwana asifiwe. Kufanya kazi ya Mungu. Msimame niwashushe hata maombi kidogo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Mungu mwenye nguvu, watu wako wamejitoa juu ya kazi yako ya utawa, tafuta uso wako, ndivyo uwajaze na neema kutoka kwako. Wape maombi yenye nguvu, uwajaze na kuwapa karama za mbinguni. Fungua akili yao wakuwe na dhamiri safi, fungua macho yao wapate kuona, fungua masikio yao wapate kusikia. Weka karama kwenye miguu yao. Mungu wa Israeli, karama zako ni nyingi. Naomba nguvu ya Mungu itembee juu ya watu wako, ili wapate kuwa chombo kikamilifu yenye kuleta utukufu na heshima ndani ya gari lako. Kwa jina la Yesu.